Tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumshukuru kwa neema hii ya dini ya Uislamu, dini ambayo Allah ametukamilishia nayo, dini ambayo Allah ameturidhia tuwe Waislamu, dini ambayo Allah ametimiza neema zake ndani yake. Yatosha maneno yake Allah ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya leo nimekamilisha dini yenu na neema zangu kwenu nimezitimiza. Uislamu, Allah anasema nimekuridhieni Uislamu uwe ndio dini yenu. Ya Rab, tunakushukuru kwa neema hiyo na tunakuomba tuthibitishe kwenye Uislamu huyu ulioturidhia mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Tumshukuru Allah aliyetuchagua sisi wachache katika wengi aliyoweka eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu. Laiti asingependa Allah tuwe Waislamu, tusingekuwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo tarehe 1 ya Shawwal, Ramadhani imeondoka, mwezi wa baraka umeondoka, mwezi wa mavuno umeondoka, mwezi wa tauba umeondoka. Kukutana na Ramadhani nyingine ni majaliwa. Allah, tunakuomba isiwe Ramadhani yetu ya mwisho. Allah, tunakuomba tujalie Ramadhani hii siku ya Kiyama ije tutolee ushahidi uliokuwa mzuri. Ramadhani imeondoka, hivi tunamaliza kusali, tunazungumza toka jana magharibi, tayari mashaitani na mapepo makakamavu yamefunguliwa. Ya Abdallah, mja wa Allah, ewe dada yangu unanisikiliza, shaitani sikutawali ukaanza siku yako kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwonee Mwenyezi Mungu aibu. Allah sikukuti katika yale amekukataza. Ametuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila ramadan mukaffiratu lima bainahun majtunibat al-kaba'ir, rawahu Muslim. Anasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala tano ambazo tunasali kwa siku zinafuta madhambi kati ya sala na nyingine. Ijumaa na Ijumaa, wiki moja inakatika, inafuta madhambi ambayo yako kati ya Ijumaa na nyingine ya wiki nzima. Na Ramadhani kwa Ramadhani, kwa kuwa inakuja ni mwaka mara moja na Ramadhani mwaka mwingine, inafuta madhambi hapo katikati ya mwaka mzima. Sharti amesema Mtume, majtunibatil kabair, pindi ambapo utajitenga na madhambi makubwa. Kwa maana sala, Ijumaa, Ramadhani zinafuta madhambi yaliyokuwa madogo, yale madogo madogo. Ya Abdallah, Allah amechukua dhamana, Allah amechukua dhamana, anatuahidi na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Anasema Mwenyezi Mungu, baada liyadhi bihi minashaitani rajim, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ikiwa kama Waislamu mtajitenga mbali na madhambi makubwa makubwa, Allah anasema nukaffir ankum sayiatikum, yale mengine madogo madogo ambayo yatakuswibu, yataniswibu kama binadamu. Kwa kuwa Mtume alisema kullu bani adamu khata, kila binadamu ni mkoseaji. Kwenye yale madogo ukijitenga na makubwa, Mungu anasema nukaffir ankum sayiatikum, hayo nitakusamehe. Na sio hilo tu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na siku ya mwisho tutakuingizeni sehemu tukufu ambayo ni janna. Allah tujalie janna iwe ndiyo mafikio yetu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ijtahidu fi taat. Usia wangu wa kwanza kwenu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake. Tunaishi zama za fitna. Pambana na nafsi yako, pambana na nafsi ya wale unaomiliki kwako. Ni amri ya Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na wale mnaomiliki nyumbani, ndio mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana tumtii Allah. Ramadhani tulikuwa tunafunga, usiku tulikuwa tunasali. Ramadhani ni madrasa, na kila mmoja atajua amefaulu ndani ya Ramadhani. Hii miezi 11 utakuwa na msimamo upi? Usiachi kutekeleza toa yake Allah mchana. Ukiweza sali unayoweza kusali usiku.
Wahdharu dhunuba wal maasi, jitenge mbali na madhambi, ujitenge mbali na maasi. Le, kwa nini? Fa innaha tadhurru fil ali wal mahal, hakika maasi yana madhara hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal salafu salih, waja wema walitangulia, wanasema ya kwamba wa anna dhararaha fil qalb, kwamba madhara ya maasi na madhambi kwenye nafsi, kadharari sumumi fil abdan, ni kama madhara ya sumu kunako kiwiliwili. Unaweza ukalishwa sumu leo na pengine usifi leo, lakini kadiri ya muda unakwenda unavunguka. Na ndiyo madhambi unaweza ukayatekeleza leo kwenye macho yako na muono wako usioni madhara yake, lakini kadiri ya siku unaishi utajikuta kuna vitu vyako ambavyo haviendeki. Ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Allah, Allah atampa faraja na atakupa riziki katika njia usizotegemea. Wanasema masalafu salih, wama fi dunya wal akhirah, halitokei duniani wala akhira, sharrun, tatizo, mtihani, wadaun, maradhi, magonjwa, illa sababuhu adh-dhunubu wal maasi, isipokuwa sababu inapelekea hayo kutokea ni maasi na ni makosa, ni madhambi. Allah ameahidi, wama asabakum min musibati, wepesi. Neema za simu walizopewa na Allah wanazitumia kwa wepesi, na hasa wanapokuwa wanapata ujumbe wa kifo cha mmoja katika Waislamu, picha imefika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akimaliza anakuwa ni mwepesi kuiselect picha ile na ujumbe ule, anausambaza kwenye magrupu tofauti na kwenye wenzake tofauti, kuwajuza kwamba huyu tayari ni marehemu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu. Unapofanya hicho, nafsi yako, akili yako idiriki kwamba ipo siku na wewe na mimi, wengine pia watasambaza ujumbe kuhusu sisi. Jitahidi sana ujiandalie siku kama hiyo. Na siku ya nne, yaumun maudun, siku tuliyoahidiwa na Allah, siku nzito, siku ambayo hakuna atakayefaulu illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakuja mbele ya Allah na moyo uliokuwa msafi. Ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ambayo Mungu alisema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo upana wake ni sawa na miaka 50,000. Lakini wale watakuwa katika wale watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Allah tujalie sote tuwe miongoni mwa hao. Wataiona ni kama aliyosema Mtume, ni kama kati ya sala mbili, kati ya dhuhuri na alasiri, itakuwa ni nyepesi. Ama wale watakaokuja na moyo mchafu watakiona cha mtema kuni. Na siku ya mwisho ni hiyo ambayo tunaizungumzia, ambayo ni ima wende moja kati ya sehemu mbili, baada alhisab, baada ya kuhesabiwa na kupimiwa matendo, na ni siku pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia na akanijalia na akatujalia kwa huruma wake, akatuvusha kunako sirati mustaqim, kisha akatupa ruksa akisema, ingieni mkaishi katika pepo yangu. Allah, tunakuomba ujalie pepo ndio mafikio Waislamu wote. Allahumma amin. Ndugu yangu Muislamu, iyak wa iyyaka an ta'tamida ala quwwatik wa malika wa jahika wa mansibak, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Jitahadhari ya Abdullah, jitahadhari, usitegemei sana nguvu zako, usitegemei sana nguvu zako. Usijioni leo una afya ukajivuna, ukadhulumu, ukawaonea wengine. Afya isikudanganyi. Allah ana uwezo wa kuibadilisha kwenye sekunde. Ni wangapi walikuwa wanatembea leo wako ndani? Ni wangapi walitaraji waweze kudiriki siku ya leo? Leo wako katika hospitali hawajitambui. Hacha kutegemea uwezo wako. Wako wangapi ambao wana mauwezo makubwa, lakini Allah aliwapa mitihani na faraja wakaipata kupitia kwa wale ambao hawana uwezo, wala uwezo wao haujasaidia kitu. Isikutokee ukajivunia cheo chako, Allah ana maamuzi anayoamua. Akitaka Allah, wakati wote cheo chako unaweza kukipoteza hata ujui. Nadhani yanayotokea nchini yatosha kuwa mafunzo kwa kila mwenye akili. Isikutokee ukajivunia familia yako, rafiki zako wa karibu. Binadamu ni vigeugeu, wanaweza wakakupenda leo, kesho wakawa maadui yako. Wanaweza kuwa maadui zako leo, kesho wakawa ni vipenzi vyako. Lakini jitahidi, ujihimize, uchoke, ujenge urafiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupenda Allah, hata ukichukiliwa na binadamu na kuwa hujapoteza, na akikuchukia Allah, hata ukipendwa na binadamu wowote, ma ghanimta shay, unakuwa hujapata chochote. Kwani Allah akipenda na uwezo wa kugeuza nafsi za wale wanaokupenda wakawa maadui yako. Kama jinsi Allah akikupenda wewe, wale wanaokuchukia hata kama ni wengi, Allah ana uwezo wa kugeuza nafsi zao wakawa ni vipenzi vyako. Ukiridhiwa na Allah, ndugu yangu, umemaliza. Allah atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema. Usia wangu wa tatu, ishi na mwenzako na ndugu yako Muislamu vizuri. Ukitizama kulia kwako ni Muislamu, kusoto kwako ni Muislamu, mbele yako amekaa Muislamu, nyote mnaelekea sehemu moja kwenye sala. Kibla yetu ni moja, ni Makkah al-Mukarrama. Mtume wetu ni mmoja, ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Mola wetu ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala, na dini yetu ni moja, ni Uislamu. Kwa nini tusiwe moja? Tushikamane, tufaane, tufanane, tuvumiliane katika yale yanatokea na tunagongana. Tuwe kama maswahaba na masalafu saleh, walikuwa wanagombana, lakini hasira zao na chuki zao zilikuwa haziingii kwenye nafsi zao, zilikuwa zinaishia nje na wanasameheana. Tuache tabia ya kuwekeza, ndugu zangu Waislamu, tuache kuvimbiana. Tunaondoka, watu wanakufa bila kuagana. Ya nini kuchukiana? Yawezekana tukatoka hapa na labda wengine ikawa ndio mwisho wa uhai wao. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, ishi maisha yako kama inavyokuhimiza dini yako, na usipumbaziki wala usipumbazwe na maneno yanayosemwa na binadamu wenzako kuhusu wewe. Hii dunia tunaishi haihitaji uwepo wa vita kati yako wewe na wenzako, au kati yako wewe na nafsi yako, kwani maisha hubadilika kwa sekunde. Hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, afya yako isikudanganyi, kwani hakuna dhamana kwamba kila mtu ataishi na afya njema. Inaweza ikabadilika wakati wowote. Jitahidi sana usigombani gombani na Waislamu wenzako, na jitahidi sana uwe kile kidogo alichokujalia Allah kichangie na wengine. Ameahidi Allah kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, ahabbu nnasi ila Allahi anfahum linnas, wanaopendwa na Allah katika binadamu ni wale wanaojihimiza kuwatendea wema wengine. Hivyo basi, jitahidi muda wote utakuwa uko hai, akili yako iko timamu, riziki yako ipo na afya yako inakubali.